Mzee wa kutema sumu.
Niambie Mnyama Plus, mambo yanakwendaje?
Asee ni poa sana. Bwana. Sumu vipi zipo?
Sumu, kuna sumu zinakosekana ise? Ah, sumu zipo.
Watemee watemee sumu.
Kuna siku bwana tulikutana na baba yake na huyu mlopokaji wa nyuma mwiko, mzee wetu wa faida, mzee wa heshima, mzee Kamwe. Tukamwambia tu kwa ushauri, mbadilishe kijana wako jina. Mzee akaitika akasema nitalifanyia kazi. Alijibu alilolitoa nitalifanyia kazi. Sasa mzee kachelewa, mtoto kawahi kujibadilisha jina.
Anajiita nani sasa?
Mtoto anajiita Eliza, ukipenda Elizabeth, ameomba aitwe Eliza. Eliza. Mtoto kaamua kuitwa hivyo. Sasa mzee umechelewa, mpaka kijana ameamua kujiita Eliza. Sasa kuanzia leo mkae mkijua leo utaitwa Eliza Yanga.
Eliza?
Eliza Yanga, mropokaji wa nyuma mwiko anaitwa, katangaza mwenyewe kwamba aitwe Eliza. Maana pia kuna siku aliwahi kusema anataka aitwe, alipokuja ile Saidi Ramovic aliwahi kusema kubadilisha tena jina, niitwe mimi nitaanza kutumia jina la Ramovic baada ya Ramovic kuja. Akaondoka. Sasa hivi kabadilika tena, anakwambia tena nataka niitwe Eliza. Kwa hiyo anatakiwa aitwe Eliza Yanga. Yaani yeye yuko kama mwanamke ambaye anakuwa na papara papara, mara jina hili. Yaani unafahamu mwanamke anasemaga hana dini. Mwana akiolewa na mwanamume huyu ataitwa jina hili, akiolewa na mwanamume huyu yuko wewe, huyu hana tofauti na mwanamke, ndio ameamua kuitwa Eliza. Kule Ramovic huku kabadilika, huku anaitwa Eliza. Sasa hivi inapoelekea akitokea mwanamume mwingine huyu ndoze, yaani anakuja kubeba mimba za wanaume wengi kwa kujipaparika hivi. Anaitwa Eliza sasa hivi Eliza Yanga.
Yeah.